Andika somo ulinzi. Ulinzi. Mwambie mwenzako ulinzi.
Ulinzi.
Hajakusikia, hajakuelewa.
Ulinzi. Ulinzi.
Ulinzi. Tunapotamka ulinzi, maana yake tumemaanisha tunahitaji ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye maisha yetu tunahitaji ulinzi, kwenye afya zetu tunahitaji ulinzi, kwenye biashara zetu tunahitaji ulinzi, kwenye masomo yetu tunahitaji ulinzi, kwenye kazi zetu tunahitaji ulinzi, kwenye ndoa zetu tunahitaji ulinzi, kwenye vipawa na karama zetu tunahitaji ulinzi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utaona leo serikali, utaona leo watu binafsi, matajiri binafsi wanatafuta ulinzi. Utaona mtu anamiliki bastola, mwingine anamiliki mbwa, mwingine anamiliki hizi nyaya za umeme, wengine wanamiliki fensi kubwa, wengine wanamiliki walinzi wengi. Kwa kila mmoja anahitaji ulinzi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hekima ni ulinzi. Haleluya.
Amen.
Hekima ni ulinzi, kwa sababu hata mpumbavu akinyamaza anaonekana na hekima. Kwa sisi binafsi tunahitaji ulinzi wa kweli, tunahitaji ulinzi wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwenye maisha yetu.
Amina.
Yaani wewe unayetazama, wewe unayenisikiliza, unahitaji ulinzi.
Amen.
Ulinzi sio jambo jepesi kama wengi wanavyodhania.
Ndio.
Ulinzi lazima iwepo nguvu. Utaona watu wanakwenda kuzindikwa kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, ani lengo wapate ulinzi. Ulinzi, ulinzi. Mungu ndiye mlinzi wetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu wa Eliya ndio mlinzi wetu, kwa sababu ni Mungu anayejibu kwa moto.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni Mungu anayejibu kwa moto, ni Mungu anayejibu kwa wakati.
Ndio.
Unaweza mkatembea watatu au wawili, ikatokea tukio ghafla tu, ukashangaa mwingine anasema mama wangu, mwingine akalia, mwingine akalia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku nakwenda Dodoma, lori imekuja kule imeiva na sisi huku tumeiva. Tunataka tukutane pale katikati, watu wale wanasema nilita tu Mungu aliingia gari ile kule ikasimama, huku ikasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mimi niligundua ni vita, aliyo karibu yangu mpaka nishangaa kwa nini nimeita Mungu wa Eliya kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi ninajua shetani anahitaji nini kwenye mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Haleluya. Sababu ni robo mwaka tu. Halo.
Amen.
Mwambie mwenzako unahitaji ulinzi.
Unahitaji ulinzi.
Unahitaji ulinzi wa kweli.
Unahitaji ulinzi wa kweli.
Kwenye maisha yako unahitaji ulinzi.
Maisha yako inahitaji ulinzi.
Ulinzi wa kiroho, ulinzi wa kimwili, ulinzi wa mazingira.
Ulinzi wa kiroho, ulinzi wa kimwili, ulinzi wa mazingira.
Haleluya.
Amen.
Ulinzi sio jambo jepesi kama jinsi unavyodhania ndugu.
Amen.
Halo.
Amina.
Wataalamu wa kujenga wanajua wakitaka kujenga kitu kizuri lazima wazungushie. Kama sio mabati, basi watajenga ukuta kwanza.
Ndio.
Maanake wanalinda kinachojengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona Musa alipozaliwa, wazazi wake wakamwona kuwa mtoto mzuri. Haleluya. Mwenye uso mzuri, wakamficha.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kugundua kitu kizuri ni lazima kilindwe.
Amen.
Halo.
Amina.
Kitu kizuri ni lazima kilindwe.
Ndio.
Kwa wewe unahitaji ulinzi. Haleluya.
Amen.
Ulinzi, ulinzi wa kweli.
Amina.
Tasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Petro, andika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Tasoma kama ilivyoandikwa. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, yaani unalindwa na nguvu, yaani wewe unalindwa na nguvu. Nguvu ndizo zinazokulinda.
Amen. Ndio.
Utaona watu wa giza wanapokwenda kwa waganga wa kienyeji, huwa wanakwenda kuchukua dawa, ile dawa inakuwa ni nguvu kwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo hii siku ya leo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya akupe ulinzi wa kweli kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hapo umefika ni kwa sababu ni Mungu anakulinda.
Amen.
Geukia jirani yako, mwambie uzuri ulionao ni kwa sababu ni Mungu anakulinda.
Ni kwa sababu ni Mungu anakulinda.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Mungu inatulinda.
Yes. Amen.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu.
Ndio. Amina.
Tasoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana anafanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Maanake kokote unapokuwa, kote unapotoka, malaika wa Bwana yuko hapo akuokoe.
Amen.
Maanake Mungu anakulinda kwa njia ya malaika.
Amen.
Mungu anakulinda kwa njia ya malaika.
Amen.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuokoa. Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Amen.
Kumbuka hiki kipindi ni kipindi cha malaika, na kama ni kipindi cha malaika, malaika wa Bwana ndio wanaofanya kazi.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amen.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Maanake utaona miguu yako inalindwa. Kwa nini nguvu ya miguu? Kwa sababu kila mahali utakapokanyaga Mungu amekupa kupamiliki na kupatawala. Kwa nini ni vizuri kama nini miguu ya watu waletoa habari njema? Kwa nini Bwana anasema atailinda miguu ya watakatifu wake? Kwa hiyo siku ya leo Mungu akulinde wewe na familia yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele. Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Unagundua nguvu za Mungu, ani Mungu amekuzunguka. Haleluya.
Amen.
Mungu amekuzunguka.
Ndio.
Ukimjua uzuri wa Mungu kwenye maisha yako, hautatikisika, hautaogopa, hautaogopa.
Amen. Amen.
Ukijua nguvu za Mungu, ukijua uwezo wa Mungu kwenye maisha yako, ukijua mamlaka ya Mungu kwenye maisha yako, ukimjua Mungu jinsi alivyo. Maana Ayubu anaambiwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokuijilia. Yeye Ayubu ndio alikuwa anaambiwa. So Ayubu anasema, Ayubu anaambiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Warafiki zake wale walijua kwamba Ayubu alimjui Mungu, ndio maana hana amani, ndio maana mabaya amempata. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Ayubu 22 mstari 21 umeandika. Na kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Zaburi 121, tazama mstari wa kwanza kuendelea. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe. Hapo imeandikwa asiuache mguu wako, lakini kwa sababu mimi nishazoea kusoma Kama mimi kuvaa uhalisia. Umeelewa?
Amen.
Halo, unaposoma lile neno uvae yaani vaa uwe wewe, yani wewe.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asimwache mguu wangu usogezwe, asinzie anilindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wangu. Ila hapo imeandikwa Bwana ndiye mlinzi wako. Amina. Inapokuwa mimi nasoma Bwana ndiye mlinzi wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana ni uvuli wa mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda nafsi yangu. Bwana atanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele. Haleluya. Tangu sasa na hata milele. Haleluya! Pokea ulinzi wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ulinzi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ulinzi wa kweli hii siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Zekaria 2 mstari wa 5. Nataka nikupe maandiko ya kutosha. Kumbuka somo letu ni ulinzi. Haleluya.
Amen.
Zekaria 2:5. Kitabu cha Zekaria 2 mstari wa 5 inasema, kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Maanake Mungu anasema atakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote. Mawazo yenu yawe huku jamani. Haleluya. Haleluya. Kama ukusema amina kubwa. Kama ukusema amina kubwa. Mtu mmoja apige makofi. Haleluya.
Amen.
Kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote.
Yes.
Ukuta wa nini?
Ubuntu.
Ukuta wa moto.
Ndio.
Bwana ndiye mlinzi wetu.
Amen.
Bwana ni uvuli wa mkono wetu wa kuume.
Ndio.
Jua litatupiga mchana wala mwezi wakati usiku.
Yes.
Bwana ndio mtetezi wetu.
Ndio.
Bwana ndio kimbilio letu.
Amen.
Bwana ndio msaada wetu. Ukiwa na Mungu unatembea kwa kujiamini. Kwa nini mwenye haki ni jasiri kama simba?
Hey.
Haleluya.
Amen.
Muoga hajakamilishwa, mtu mwenye hofu hajakamilishwa.
Ndio. Yes.
Jifunze sana. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye alindaye akesha bure. Mungu wa Eliya akaulinda mji wako kwa jina la Yesu.
Hey.
Aulinda mji wako kwa jina la Yesu.
Hey.
Zaburi 21 mstari wa 8 na wa 9. Zaburi 21 mstari wa 8 na wa 9. Mkono wako utawapata adui zako, mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake, na moto utawala. Maanake watatekese mbele uone Mungu lazima amle kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 13. Danieli sura ya 3, Danieli sura ya 3 tuanzie mstari wa 13. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkunitii hata mtumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya pamba, filimbi, kinubi, zeze na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudu na kusujudia sanamu niliyosimamisha, ni vyema, ni vyema. Bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani? Ni Mungu yule atakayewaokoa ninyi mikononi mwangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza. Hawamwiti tena mfalme. Walikuwa wanamuita mfalme kwa sababu alikuwa ni bosi wao, kwa sababu ameshahukumiwa kufa. Kwa hiyo hawamwiti tena mfalme, wanamuita. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu, yaani wakamjibu kwa dharau, wakamjibu wakamwambia, ee Nebukadneza mfalme, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Ndio.
Alikuwa na Mungu wewe.
Amen.
Tafuta Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Mtafute Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Ukiwa na Mungu hautakuwa mtumwa.
Yes.
Ukiwa na Mungu hautakuwa mtumwa.
Ndio.
Leo hii unaishi maisha ya tabu kwa sababu hujajua umebeba kitu gani.
Ndio.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kusoma tu maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yes. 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 Amen.
Ukimjua Mungu na nguvu zake na uwezo wake, wewe ambao unalala na njaa, unaambia Mungu, wewe unakaa ndani mwangu, unasema mimi nasimama mlangoni ninabisha, ukifungua nitaingia ndani mwako na kukaa ndani mwako na kula pamoja na wewe.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Naambia Mungu, sasa hapa nakula nini sasa? Wewe ambao kila siku unakula sio misumari, unahitaji dagaa.
Ndio.
Sio dhambi kula dagaa, ongeza majini ya chuma, sio? Lakini ndio kila siku jamani.
Ndio.
Ndio kila siku.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Wewe mwenyewe unahitaji nini? Misumari.
Yes.
Ikienda unapata vidonda vya tumbo. Halo.
Amen.
Naomba Mungu hata lini ya maisha ya wewe.
Yes.
Yesu kula vizuri mimi nipate kula vizuri. Haleluya.
Amen.
Hadi kuna kipindi unaenda mbele za Mungu kwa ujasiri, maana Biblia inasema kila mwendee Mungu cha kwanza anaamini Mungu yupo na anawapa thawabu wale watu wanaomtafuta. Maana ukimwendea Mungu unafika unamwambia, Baba, nimekuja kama jinsi nilivyo, mimi ni kazi ya mikono yako, mimi ni kondoo wa malisho yako. Baba, niongoze wapi kuna malisho mazuri, Baba niongoze wapi kuna faida nzuri. Maana Bwana Mungu anakupa akili ya kupata faida, iwe kwenye biashara, iwe kwenye maisha. Mungu anakupa akili, anakupa ufahamu wa kupata faida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa vijana watatu walimwambia ina haja ya kukujibu. Hebu kuwa na Mungu wewe.
Amen.
Uwe na Mungu.
Amen.
Sawa?
Mungu.
Ndio, mimi ni Mungu wa Eliya, sijui wewe sasa huko.
Mimi na Mungu
Lazima uishi na Mungu wa Eliya kwa sababu hiki kizazi kimewekwa akiba kwa ajili ya moto, na dawa ya moto ni moto. Haleluya. Kwa Mungu wa Eliya ni Mungu wa moto. Ni Mungu anajibu kwa moto.
Amen. Ndio.
Hiki kizazi kinahitaji moto.
Ndio.
Sababu ni kizazi kisichosikia, kiwekwa akiba kwa ajili ya moto.
Amen.
Bali kama sivyo, mjue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kutumikia miungu yako wala kusujudia hiyo sanamu yako ya dhahabu uliyosimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Ndio.
Wewe ambao umeokoka unashangaa maisha yako yameharibika. Wewe ambao unamwamini Mungu unashangaa maisha yako yameharibika. Kwa nini mashetani yamekasirika? Kwa nini umeacha uchawi? Kwa nini umeacha uganga? Kwa nini umeacha ukahaba? Kwa nini umeacha wizi? Hao mashetani wamekasirika, wanaongeza mateso kwa maisha yako. Nasema siku ya leo Mungu ameziumba mbingu na nchi, asimame na akutetee kwa jina la Yesu, asimame na akushindia kwa jina la Yesu, asimame na akuvusha kwa jina la Yesu. Yeye amesema hivi, upitapo kati ya maji mengi wala kati ya moto, miali yake haitakuunguza wala Aliyeumba mbingu na nchi akae upande wako. Haijalishi wanakulipiza, haijalishi wamesimama kukutesa, Mungu atasimama upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanakulipiza, wanaharibu biashara yako, wanakulipiza, wanaharibu masomo yako, wanaharibu afya yako, eti tu kwa sababu unasali kwa kumaanisha, unaomba kwa kumaanisha. Wameamua kujipanga kuongeza uchungu. Unajua Musa anafika kwa Farao, anawaambia watu wangu ruhusa. Farao anasema hivi, kuanzia leo hao watu hakuna kuomba majani, watakwenda kuyatafuta wenyewe, na idadi ya matofali inaitaka iwe vile vile. Mungu akashusha mapigo kwa Farao. Nasema Mungu wa Eliya akashusha mapigo kwa maadui kwa jina la Yesu Kristo. Kokote waliko ulimwenguni kote wanapokutesa, ni kweli kabisa walikuwa wanatumia nyota yako, walikuwa wanatumia maisha yako. Hii siku ya leo Mungu wake akasimame kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akasimame.
Amen.
Mungu akasimame.
Amen.
Mungu wa Eliya akasimame.
Amen.
Mungu wa Eliya akakutetee.
Amen.
Mungu wa Eliya akakushindie. Mungu wa Eliya akakuvushe. Yeye ndiye mlinzi wako, akasimama upande wako. Unasema mbona mimi nimetoa sana, mbona mimi nimesali sana, mbona mimi nimefunga sana, lakini maisha yangu mimi hayabadiliki. Nimekosa nini? Mimi nakupa jibu, hujakosa lolote, ila ni shetani anaongeza moto, ameongeza mateso, ameamua kubana uchumi. Nasema hivi, Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutaruka ukuta. Hii siku leo kwa mkono wa malaika mwenye nguvu anayetuzungukia kutuokoa, nasema hivi, nakuvusha huo ukuta, huo ukuta wa kukosa fedha, huo ukuta wa kukosa amani, wa kukosa biashara, wa kukosa kazi. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Na kutangazia njia ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akuvushe, Mungu akuinue tena. Haijalishi wameweka makamanda, wameweka watu ili wakutese.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Oh, yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na nguvu zote za adui, nguvu zote za kichawi, wale wote wanaokutesa kwa sababu naamini mtu wa Mungu Eliya, wale wote wanaokutesa kwa sababu unaambatana kwa jina la Yesu Kristo, nami nalipa kisasi juu ya maadui zako wote kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, vita ni vya Bwana, nami nimepiga vita vya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwenye chuo cha vita kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono malaika mwenye nguvu, kwenye kambi zao, kwenye ngome zao, ninaponda kanisa Kristo kwa jina la Yesu. Achia maisha mtoya, achia afya yake, achia uchumi wake, achia watoto wake, achia elimu zao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu. Sauti ya Bwana juu yenu, enyi mashetani na ushetani wenu, enyi wachawi na uchawi wenu, maana imeandikwa, wapone cha Yakobo wala upanga cha Israeli, nasi ni Israeli wa Mungu, tunasimama kwa damu zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwaga moto, ninamwaga moto kwenye njia panda zote, ninamwaga moto, ninapaswa na viungu vyote kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye kitovu wako, weka mkono wako kwenye kitovu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hao mashetani walioshika kitovu chako, walioshika maisha yako, wakakifunika na chungu, wakasema kama chungu kilivyo na zero, maisha yake yatabakia kuwa zero. Hii siku ya leo ninapaswa hicho chungu kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kwa fimbo ya chuma nitawapunda na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi, iwe viungo vyote vya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Ninavipasua, ninavipasua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninabomoa magereza kwa jina la Yesu Kristo. O magereza waliofungia mali zako, o magereza waliofungia familia yako, waliofungia uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo ninabomoa, ninabomoa. Kamata walinzi wote, maana imeandikwa, nisate kwa wafalme machinjioni, hao mafalme wanaoleta magonjwa, wanaoleta masikini, wanaoleta mateso, nami kwa upanga wangu, Bwana imeandikwa, kwa upanga wangu nitaishi kwa jina la Yesu Kristo. Toka, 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 chinja wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninalipua kwa radi ya Bwana, pua ngome zao, pua magereza yao, pua silaha zao zote, Kila kichaa kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya Bwana juu yenu, Bwana Mungu na wakemee. Yuna ninyi mnafanya ghasia juu ya afya ya mtu huyo, mnafanya ghasia juu ya biashara ya mtu huyo, mnafanya ghasia juu ya kazi ya mikono ya mtu huyo, mnafanya ghasia juu ya masomo ya mtu huyo, mnafanya ghasia juu ya maono ya mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu Eliya ninaumwaga hapo kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, semeni neno nalo litasimama. Ninaangusha maneno yote, ninatenganisha ulimi yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, na mwaga moto angani, ardhini, kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo. Wale mashetani waliopanda mateso kwenye maisha yako, maana imeandikwa, kila pande zilizopanda mabegani litang'olewa. Ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa hiyo roho ya madeni, ninang'oa roho ya uharibifu, ninang'oa roho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatupa kwenye toa moto, ninakupandia utajiri na heshima, ninapanda amani na furaha, ninapanda afya njema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote. Sauti ya Bwana juu yenu. Mungu na wakemee, Mungu na asimame, Mungu Eliya, usinyamaze, usitulie, kiti chako kisikalike. Mungu simama kwa ajili ya mama huyo, Mungu simama kwa ajili ya baba huyo, Mungu simama kwa ajili ya kijana huyo wa kike na wa kiume, Mungu simama kwa ajili ya watoto hawa. Mungu Eliya, wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni nani aliye kama wewe? Wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema njooni kwangu ninyi wote wenye kusumbuka, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, mizigo ya watu hawa imekuwa ni mizito, imewalemea. Baba, siku ya leo ninaondoa mizigo yao, hiyo mizigo iliyoteketeza, mizigo ya magonjwa, mizigo ya umasikini, mizigo ya maradhi, mizigo ya kukataliwa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu. Ninaachilia baraka, achieni anga la mtu huyo, achia afanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa hizo kuta za moto, ninaziteketeza hao mashetani waliokuweka kwenye toa moto, ninakutoa huko kwenye hizo kambi za majini Baba, ninakutoa huko kwenye hizo kambi za masikini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, ninaachilia baraka kwenye familia yako, ninaachilia baraka, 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 baraka kwa walio mbali, baraka kwa walio karibu, ninaachilia amani kwa jina la Yesu Kristo. Wale wakuanga, walioshikilia utajiri wako, walioshikilia heshima yako, ninawanyang'anya utajiri, ninawanyang'anya hiyo heshima yako, ninakurejeshea. Bwana Mungu wetu ni Mungu wa kurudisha. Israeli walipokwenda utumwani miaka 430, aliwarudisha. Walipokwenda utumwani miaka 70 Babeli, aliwarudisha. Na Yesu kalea, ninakurudishia haki yako, haki ya kuishi, haki ya kufanikiwa, haki ya kunenepa, haki ya kupendeza, haki ya kuinuka tena, pokea nguvu mpya tena, pokea ulinzi mpya tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye nguvu. Maana imeandikwa, vita ni vya Bwana, anayekugusa wewe anagusa mwenye jina Mungu, na macho ya Bwana ni kama ya moto, kwa macho ya Bwana ninawachoma maadui zako, ninawachoma watesi wako, wote wanaokutesa, wote wanaokuandama, ninawaharibu wale wote waliharibu maisha yako, na mimi siku ya leo ninawaharibu, ninawaharibu, ninawaharibu wale wote waliharibu maisha yako, waliharibu biashara yako, waliharibu watoto wako, nami siku ya leo ninakulipia kisasi, maana nimesimama kuvipiga vita vya Bwana, niko kwenye chuo cha vita kwa jina la Yesu Kristo. Rusha moto, rusha moto, mwaga moto, mwaga moto, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninawakanyaga kanyaga kama matope ya nje yako, enyi mashetani, ninawakanyaga kanyaga kama matope ya nje yako, ninawakanyaga kanyaga kama shujaa anakanyaga zabibu, maana upo mamlaka wakanyaga joka na nge, nami ninawakanyaga, enyi wachawi wote wenu, enyi waganga na uganga wenu, ninawakanyaga kanyaga, achia tumbo la mtu huyo, achia kitovu chake, achia kiuno chake, achia mgongo wake, achia kichwa chake, achia miguu yake. Maana imeandikwa, Kristo Yesu aliadhibiwa, aliteswa, alidharauliwa kwa ajili yetu. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, sisi ni wazima. Mbingu zinatambua, wewe nani unapinga? Mbingu zinatambua, wewe nani unazuia? Nami namwaga moto, mwaga moto kila mahali, ninamwaga Achia uchumi, achia fedha, achia mali, achia watu kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu. Hizo kamba zako zina mauti, ninazikata kwa jina la Yesu Kristo. Achia hatua zako, upige hatua tena, hatua yako kwenye biashara, pokea hatua mpya tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka. Ninamwaga moto, ninamwaga moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, maana imeandikwa moto na kuwa mbele yetu, ni miali ya moto yateketeza wenye watoe unaotutangulia, wenye watoe unaotufuatia, moto ukawalelea. Maana imeandikwa mkono wa Bwana utapata adui zake kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, watawala maadui zake kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo maadui wa Bwana, maadui wa Bwana kokote walipo, haijalishi wamejificha, maana imeandikwa uso wa Bwana ni tena mabaya ambapo kumeondoka kumbukumbu duniani. Nami siku leo ninaondoa kumbukumbu la wachawi, kumbukumbu la madeni, kumbukumbu la mateso, kumbukumbu la magonjwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekufunga, yeyote aliyekufunga, hii siku leo ninakufungua wewe, ninamkamata yeye, ninamfunga yeye kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka. Damu yenye nguvu ya Yesu, damu yenye mamlaka, damu yenye ukombozi, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye paji la uso. Kuna watu wamekunyang'anya kibali chako. Zamani ulikuwa mtu mwenye kukubalika, lakini leo hata watoto wamekukataa. Umekuwa kama mfu aliyekufa zamani, asiyekumbukwa na nduguze. Wewe ni nani? Hii siku leo ninasimama kinyume na yule anaishi kwa yule anayetembea nyota yako, anayetembea maisha yako, anayetembea moyo wako. Hii siku leo kwa lengo la Bwana ninamponda kwa jina la Yesu. Piga achia kibali cha mtu huyo, achia mali zetu, achia mali za kiroho, achia mali za biashara, achia mali za huduma, achia mali kwa jina la Yesu, achia mali za ndoa, achia mali, achia mali za kumiliki heshima na utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kwa msaada wa Mungu tunauka ukuta, hizo kuta zote tunaziruka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye uweza, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Yeye ambaye alivikwa taji ya miiba kichwani pake kwa ajili ya ukombozi wa vichwa vyetu, kichwa chako nakikomboa. Wewe ambaye kichwa chako kinateseka, wewe ambaye fahamu wako unateseka kila siku panda uso, kila siku panda uso, huyo joka aina ya kobra inaponda kwa jina la Yesu. Achia kichwa cha mtu huyo, achia kichwa chake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote. Moto, naweka moto, naweka moto, moto ya Roho Mtakatifu pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Moto, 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 moto. Hii ndio siku inayoifanya Bwana, siku ya kisasi cha watu wake. Hii ndio siku inayoifanya Bwana, siku ya kukubalika. Maana wakati wa kukubalika ni sasa, na siku ya kisasi ni sasa. Na inamwaga moto, inamwaga moto, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 naweka moto, teketeza wote sasa. Moto na ushuke, moto na ushuke kwenye kambi za wachawi, kwenye kambi za majini, kwenye kambi za mapepo, kwenye kambi za kiganga, unashusha moto, moto wenye uweza, moto wenye mamlaka, moto wenye nguvu. Ndio, ndio, ndio. Bwana ndiye mlinzi wetu, Bwana ni mkuu wetu wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ora ushindani. Amen. Amen.
Amen.